Wakisema hapa wananyimwa nafasi kuitwa timu za taifa, hapa hawana nafasi ya kucheza timu za taifa. Neno lako kwao ni lipi?
Kwa maana vijana wetu ambao wangeweza wakacheza nje.
Yaani wanacheza klabu za Tanzania za ligi, lakini kwa sababu tu hawaitwi timu za taifa wanajikuta wamekata tamaa, au wanaitwa hawachezi, basi wanatafuta timu za nje, wakitaka wengine wakijua huko tutapata hata nafasi za kucheza.
Sawa. Sawa. Kama kuna mtoto ambaye atabahatika kwenda nje ya nchi akapata bahati akaonekana na klabu, nafahamu wako ambao wamebahatika kufanya hivyo. Kwa mfano huyu nani huyu anacheza Uturuki, eh? Mchezaji wa timu ya taifa Novatus hakupitia timu ya taifa kama sikosei.
Novatus Dismas.
Of course ya watoto alipitia, lakini alitoka biashara akawa scouted akaenda huko. No, haina ubaya, haina ubaya, ni kwa sababu moja, ameonekana, amekuwa scouted. Hata huyu ambaye ametoka Fountain Gate majuzi hapa, Mwaimu huyu mwalimu, Mwalimu hakucheza muda mrefu kwenye timu ya taifa, nadhani ndio alikuwa ameitwa kwenye timu ya taifa akaonekana.
Mwalimu.
Kwa hiyo unajua dunia imekuwa ni kijiji na watu wanaweza kukuona we mwenyewe hujawaona na wakasema yule. Na scouts wa michezo wana njia zao nyingi za kupenyeza na kujua huyu na ana talent hii na hii na hii na hii. Mimi niseme tu kwamba ikitokea hivyo basi ni ndege mzuri, kwa sababu inawapa watoto wetu ajira, inawapa pia exposure, haina ubaya. Sasa wale ambao wako kwenye vilabu, kwa mfano kama kina type ya kina Feitoto, kina huyu wa Young Clement Mzize, kina Jobu, akionekana kwenda nje wacha waende, lakini wanapokuwa katika vilabu vyao kuna swala zima la kuangalia maslahi pia, kwamba hapa ninapata hiki na huko ninakokwenda nitapata hiki.
Clement Mzize, akina Jobu hawa.
Basi hawafanyii kazi bure, wanafanyia malipo. Hilo pia walizingatie. Lakini nachosema tu ni kwamba mtoto anayejiona anajua kucheza mpira ajue kabisa atapata sifa zaidi akipigania bendera ya Tanzania wakati ukifika, na afanye hivyo kwa dhati yote.
Na wale ambao wanatoka nje ya Tanzania lakini wanatamani kubadilisha uraia, wakisema kama hivyo nilivyosema mwanzo, hatupate nafasi Tanzania.
Hawa wanaobadilisha uraia, sitaki niseme mengi kwa sababu najua kuna kesi inahusu uraia wa wachezaji ambayo
Ndio.
wachezaji ambao wa Singida, sitaki nilizungumzie sana, lakini ishatupiliwa mbali.
Ile kesi ilishachukuliwa mbali.
Lakini nachotaka kusema ni kwamba mimi sikupenda kivile kesi itupiliwe mbali. Tulitaka tu tujue utaratibu wa kuhamia ukoje. Naogopa sana kusije kuwa na wimbi la wageni kutaka kuingizwa na vilabu vyetu la kupewa uraia kwa faida gani? Waitwe wa Tanzania, na kabla klabu haijasema huyu tunampa uraia, sijui kigezo gani kinatumika. Ingelazimu pia maeneo mbalimbali, mamlaka mbalimbali ziseme huyu kweli ni worth, anastahili kupewa uraia, kwa sababu hata akija kwetu atatusaidia. Lakini sio mchezaji ambaye wa aina hiyo wapo wengi nchini kwetu, unampa uraia aje afanye nini? Unaona, atuongeze idadi? Mbona sisi ni mafundi wa kuzaa jamani, hatuhitaji kuongeza idadi kutoka nje ya bandia. Lakini kama kiwango chake ni kikubwa, anabadilisha uraia na tukasema atakuja atasaidia kuibrand timu yetu ya taifa, well fine, haina tatizo. Lakini kama ni wachezaji wa kawaida, kwa nini tufanye hivi? Kwa faida gani? Maanake unampa uraia kwa faida gani? Hayo ndio maswali ambayo ya kujiuliza. Kwa hiyo tunasema huyu mchezaji huyu kwa kweli huyu, huyu kabisa, huyu atatusaidia, huyu atatusaidia. Kwa hiyo apewe uraia, na kweli akija kwenye national team ile impact mnaiona. Hiyo ni sahihi.
Tuje kwa upande wa swala zima la miundombinu ya kimichezo, ambapo tunaona sasa hivi viwanja vikiendelea kuboreshwa, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Benjamin Mkapa, kule Zanzibar uwanja wa Amaan Complex, na kule jijini Arusha ukijengwa uwanja mwingine mkubwa kabisa, na hata Dodoma. Kubwa hili likiwa ni kwa ajili ya AFCON 2027 na viwanja vingine vikikarabatiwa kwa ajili ya CHAN na AFCON pia.
Hili unahisi linaendelea kuisogeza Tanzania katika sehemu gani kuendelea kukuza maendeleo ya soka hapa nchini na michezo mbalimbali kwa ujumla?
Viwanja hivi vikubwa vitasaidia kutupa mashindano mengi ya kimataifa, hilo halina ubishi. Sasa hivi viwanja vikubwa baada ya kukamilika, basi vifuatiliwe na viwanja vizuri vya kuchezewa mpira na vijana wetu katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya kwamba ingelitokea kwa mfano kule vijijini, kule kwenye wilaya zetu tuna viwanja vizuri, si lazima viwe vizuri kama vile vyenye carpet la nani, lakini vizuri vinavyoweza kuchezewa na watoto, mpira unakwenda vizuri, mtoto akidondoka chini haumii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutengeneze viwanja vyetu viwe vichezeke vizuri na ambavyo havina hatari kwa watoto wetu. Sasa tukiwatoa pale wanaingia kuja kuchezea viwanja hivi vikubwa vizuri, hivi viwanja vikubwa vitakuwa na faida kwa sababu vitatumiwa na watoto ambao tayari wameshatengenezwa. Wenzetu wa Zanzibar, mimi naona wanakwenda kwa kasi sana. Inawezekana mazingira yao yanawaruhusu, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia amesema, amenuia niseme hivyo, kujenga kiwanja kingine zaidi ya Amani. Na kwa maneno yake anasema ifanane na hivyo vya Manchester na kina Manchester huko. Kwa hiyo namfahamu Mheshimiwa Rais Mwinyi akitamka, maana yake ni kwamba tayari ameshaliwekea alama hilo. Na kuna mpango kule kila wilaya kuwa na kiwanja kikubwa kizuri na maeneo kadhaa kuwa na viwanja. Kwa hiyo swala la viwanja la msingi sana na litatufanya kwamba moja, tupate mechi nyingi za kimataifa. Kama kuna manchi mengine ambayo yangependa kuja kuchezea Tanzania hata mashindano ya kimataifa, kwa sababu kwao hakuna amani na vitu kama hivyo. Sasa tunataka nchi ambazo zitakuwa zinafikiria kitendo kama hicho basi zije Tanzania. Tungelipenda sana tuone Al Ahly ya Sudan badala ya kwenda wapi Mauritania, wangekuja Tanzania hapa, ni jirani, lakini pia ingetuongezea ujirani na undugu wetu.
Nakuja Mauritania nakuja Tanzania.
Kwa hiyo wacha viwe viwanja vingi vya kimataifa vinavyokubalika, faida zake ni nyingi na tutaongeza ushindani, lakini pia ajira itatengenezwa. Kuna watu wataajiriwa kwa ajili ya kuvitunza hivi, yote hizo ni ajira.